Ya kutazama taarifa za leo mashinani. Na bomu moja limelipuliwa na mengine sita kuondolewa na maafisa wa polisi wa kitengo cha mabomu katika eneo la Naibor Keju, kaunti ya Samburu. OCPD wa Samburu ya Kati, Abdikader Malicha, amesema kwamba mabomu hayo yaligunduliwa na wafugaji waliokuwa malishoni katika eneo hilo. Visa vya kupatikana kwa mabomu ambayo hayajalipuliwa katika kaunti ya Samburu vimekuwa vikishuhudiwa mara kwa mara, huku wakazi wakiomba serikali kuanza zoezi la kuchunguza sehemu hiyo na kuiondoa mabomu yote.
Mabomu wanajaa hii milima na Naibor Keju, wametupwa na jeshi. Na bisi sina watu ya hapa nalia sana, yuko watu wamekula, na hata leo saa hii wamepata sita, wamepasua moja tayari, na sisi naona mbaya sana, na wako na watoto mingi, ana wanyama mingi na nakula hapo. Kwa hivyo wanalia kwa serikali. Niko hata mimi hiko mtoto ya mwaka 16 amekula bomu amekula iko mwaka 9 sasa. Hakuna mtu ameshughulika na mimi, na amepelekea barua wakubwa yetu yote.
While grazing his cattle within the bush, he came across a metal object, 7 metal objects, which he suspected to be explosives. We swiftly responded to the scene. We ascertained it was an explosive. We cordoned and secured it very well, and we alerted our bomb disposal unit. And today, our team from bomb disposal unit has arrived. They have also confirmed. Out of the 7, one was a live bomb. 6 of it was a dummy bomb. A dummy bomb is a bomb explosives which normally used during the military exercise. And it is an old one, but mighty. Once tampered with, can cause a serious injuries. Good luck, it was disposed of safely without any injuries today.
Na kuhusu pendekezo la tume ya huduma za walimu nchini, yani TSC, kuhusu walimu kupokea mafunzo kwa mara nyingine, walimu wamelipinga vikali pendekezo hilo wakisema hawakuhusishwa katika kuafikiwa kwa uamuzi wenyewe.
Position of the teachers.